Rais wa Marekani Donald Trump yuko katika ziara ya siku 4 pale Mashariki ya Kati. Je, Iran anaitazama vipi ziara ya Donald Trump pale Mashariki ya Kati? Iko ndo kitu ambacho nakwenda kukiongelea leo kwa undani zaidi. Hii ni Rachel Robin Online TV. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Na kwa wale ambao wanapenda kuchangia kazi yangu ya journalism, namba ni 0745 86 11 07. Changia kazi yangu ili uweze kupata habari nzuri nzuri kama hizi kila siku. Haya, Iran wanaiona vipi ziara ya Donald Trump Mashariki ya Kati? Iran ni adui wa Marekani mkubwa sana. Na kwa nini ni adui wa Marekani? Ndio hivyo, kwa sababu hawaendani sera, kwao ni maadui zao. Lakini pia Irani ni adui wa Israeli, ambao Israeli ni kama mtoto wa Marekani. Hii inafanya Marekani na Iran wazidi kutofautiana. Kwa hiyo ziara kama hii lazima Iran waitizame kwa namna yake. Kwa nini Marekani wanailinda sana Israeli? Hili ndio swali ambalo pengine wengi wanajiuliza, hasa hasa Wakristo wenzangu. Kuna kitu hapo huwa wanachanganya madesa. Wengi huwa wanafikiri Marekani wanailinda Israeli kwa ajili ya mambo ya kidini. Hiki ni kitu tofauti. Wamarekani hawailindi Israeli kwa sababu ya mambo ya kidini, kwa sababu Wamarekani na Waisraeli ni dini tofauti. Wamarekani ni Wakristo, Waisraeli dini yao inaitwa Judaism, na dini ya Israeli ina maono tofauti na dini ya Wamarekani. Wamarekani Yesu ndio Bwana na Mwokozi wao, Waisraeli hawamjui Yesu, hawamtambui wala hawamwamini. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo udini unawekwa pembeni. Umeona eh? Na nataka tu niwaambieni kwamba watu tu wa dini zote, serikali zinazoendeshwa kidini, zile sheria za dini inakuwa ni sera za ndani ya nchi kwa ajili ya kuongozea wananchi. Sera za nje ya nchi, hakuna serikali ambayo inaongoza sera zake za nje ya nchi kidini. Sera zao za mambo ya nje. Si unajua kila serikali kuna wizara ya mambo ya nje. Sasa pale ukiweka dini mbele autoboi. Kwa hiyo hakuna serikali ambayo inaongozwa kidini katika masuala ya sera za nje ya nchi, bali ni sera za ndani ya nchi tu kuongozea wananchi. Kwa hiyo dini inatumika kwa ajili ya kuongoza wananchi, lakini si vinginevyo. Umeona? Na ukitaka labda mtajiuliza kivipi ninaposema sera za mambo ya nje. Yaani kwa mfano, Saudi Arabia ni nchi inaongozwa kidini na pale ndio kitovu cha dini ya Kiislamu. Lakini ile himaya inalindwa na watu wa dini tofauti ambao ni Wamarekani. Sasa hapo wananchi wanajiuliza, kwa nini tunalindwa na Wamarekani wakati ni watu wa dini tofauti na sisi tuna namna yetu ya kujilinda kama vile maelekezo tuliyopewa katika dini yetu? Ni kwa sababu hapo sasa wana himaya inaangalia sera zao za kimataifa. Umeona? Sera za nje. Unaona? Hapo ndipo wanachoangalia. Wakiangalia sera za nje wanaona tuko katika mikono salama tukiwa na teknolojia za Kimarekani. Na wakimtoa Marekani watamuingiza Mrusi. Na wakimtoa Mrusi watamuingiza Mchina. Hawatafuatisha ulinzi kuendana na dini inavyotaka. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo wananchi wanatakiwa wafahamu. Israel dini yao Judaism iko tofauti kabisa na Wamarekani ambao wanamwamini Yesu. Lakini kwa nini wanamfuata Marekani ndio awalinde? Ni kwa sababu hiyo kwamba ukiangalia mambo ya kimataifa tuna uhitaji Marekani. Hapo tukisema tufuatishe dini eti tujilinde kwa dini yetu ya Judaism inavyotaka, tusimuingize mtu mwenye dini nyingine, sijui hivi na hivi, taifa linavunjwa. Umeona? Kwa hiyo inabidi wamuite yule yule Marekani ambao wametofautiana dini ndio awalinde pale Israeli. Lakini ikifika masuala ya kuongoza wananchi ndani sasa, pale ndo sasa mwananchi ataambiwa kwamba tuipiganie, yani nendeni mkakalie pale katika ardhi za Palestina zile, hata kama mipaka ile ya Umoja wa Mataifa ipo, lakini tusiifatishe kwa sababu kitabu cha dini kinasema yale yalikuwa ni maeneo yetu ya kale, twendeni tukayakalia hata kama hatutafuatisha sheria za Umoja wa Mataifa. Na wananchi wanaenda, kwa sababu pale sasa katika kuongoza wananchi ndio dini inafatishwa sasa. Umeona? Kuna wananchi wanafatisha sasa. Lakini ikifika swala za sera za kimataifa, wananchi wanashangaa Israel inakaa chini na Saudi Arabia, wanataka kusainishana mkataba wa Abraham Accords. Wananchi wanajiuliza, kwa nini tupatane na hizi nchi za Kiislamu? Umeona? Sasa pale yani pale dini hamna. Pale ni watu wanaangalia maslahi. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo katika siasa. Dini inatumika kuongoza wananchi, na kwa hiyo wanasiasa hawana dini, hawaitumii dini katika kuongoza nchi, ila wanatumia dini katika kuongoza wananchi. Kwa hiyo sababu za Israeli na Marekani kupatana sio kwa sababu ya kidini, bali ni maslahi. Wayahudi ndo matajiri wakubwa sana katika nchi za Ulaya na Marekani. Matajiri wengi wakubwa wa dunia naweza nikasema ni Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu hapo zamani kidogo Wayahudi walikuwa hawana ardhi na wengi walikuwa wanaishi katika mataifa ya wazungu huko Ulaya, na walikuwa wananyimwa haki zao. Moja ya haki walikuwa wananyimwa ni kumiliki ardhi, kumiliki nyumba, kumiliki ardhi wananyimwa. Wanafanya kazi, wanalipwa mishahara, wanafanya biashara, wanapata hela, lakini wenzao wakiwa na hela nyingi wanaenda kununua ardhi, wanajenga nyumba. Wao hawawezi. Sasa pesa zile wanazipeleka wapi? Wakaanza kukopesha kwa riba. Kwa wakawa ndo wanajulikana, yani ndo maarufu kwa kukopesha kwa riba kule Ulaya zama hizo. Ukitaka kukopa hela umeishiwa, kamfate Myahudi, lazima anazo hela. Si haruhusiwi kumiliki vitu vya thamani. Kwa hiyo hela lazima anazo mkononi. Kwa wanakukopesha kwa riba. Kwa hii ikawafanya wakafungua mabenki. Iliwafanya wafungue mabenki, mabenki yakawa makubwa, wakaanza kukopesha mpaka serikali. Na leo hii ndo matajiri wakubwa wa dunia. Sasa pale Marekani kuna kitu kinaitwa lobbying. Na watu ambao wanatoa hiyo lobbying wanaitwa malobbyist. Kwetu sisi lobbying au malobbyist tutaita watoa rushwa na wapokea rushwa, ndo sisi tutawaita. Lakini kwao wameitakasa. Kwa hii rushwa sio rushwa kwao, hii iko kihalali na iko katika katiba. Lakini sisi kwetu hiyo ni rushwa. Ndio maana wanatuona sisi tuna kesi nyingi za rushwa kuliko wao, kwa sababu wao rushwa wao wameitakasa. Sasa wale malobbyist ni matajiri sana, unakuta wanamiliki makampuni nini. Kwa hiyo let's say, kwa mfano mi namiliki kampuni labda ya silaha, na Marekani labda kuna sheria kali za uuzaji silaha, nataka zile sheria zilegezwe ili silaha nianze kuuza vizuri kirahisi. Nafanya nini? Mimi nina mahela, kwa hiyo mimi nakuwa lobbyist. Naenda kuwapa pesa wanasiasa wa Kimarekani, wale watunga sheria. Nikishawapa pesa, wakienda kukaa kule katika bunge lao, watunge sheria ambazo zitakuwa ni legevu ili zininufaishe katika biashara yangu ya silaha. Wakishazitunga, kwa hiyo mimi naanza kuuza silaha kama njugu kila sehemu. Na kwenye sekta nyingine hivyo hivyo, sekta za madawa, sekta sijui za vyakula, ndio hivyo hivyo, malobbyist wanaenda kutoa hela, sheria zinatungwa kwa kufuatana na wale malobbyist. Kwa hiyo wanao control sheria za Marekani ni matajiri wa Marekani. Kwa hiyo kwa kifupi, Marekani inafanyia kazi matajiri na si wale raia wao wa kawaida. Ndio maana huo wanalalamika sana. Tofauti na kwetu, ukikuta unampa hela mbunge ili apitishe sheria zitakazopendelea kampuni yako au zitakazoipa kampuni yako urahisi wa biashara, unakuwa we ni mtoa rushwa na yule mbunge ni mpokea rushwa, jela inawahusu. Huku kwetu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huku kwetu serikali zinawafanyia kazi wananchi moja kwa moja, lakini kule kwa Marekani serikali inakuwa kama inawafanyia kazi wale wafanyabiashara, wale malobbyist. Kwa hiyo wananchi unakuta wanalalamika, uuzwaji wa silaha kiholela ni mbaya, unasababisha watu wanauana kirahisi, kila mtu anamiliki silaha, hata kichaa anamiliki silaha, lakini serikali yao haiwezi kuwasaidia kwa sababu wauza silaha, wenye makampuni ya silaha ndio malobbyist wenyewe. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa, katika swala la Israeli, wale malobbyist ni matajiri wa Kiyahudi wengi wao. Kwa hiyo wanawapa pesa wale wanasiasa watunga sheria wa vyama vyote viwili, vikiwa madarakani vitunge sheria ambazo zitaipendelea Israeli, zitainufaisha Israeli. Na ndio maana mnaona Marekani wa Israeli iko mikononi mwao, ni kwa sababu ya wale malobbyist wa Kiyahudi, lakini si kwa sababu ya mahaba ya dini. Umeona? Haya, turudi sasa Iran wanaita vipi ziara ya Marekani, ziara ya Donald Trump pale Mashariki ya Kati? Iran anaitazama ziara ya Mashariki ya Kati ya Donald Trump kama ziara ya kwenda kuzidi kumtenga na nchi za Kiarabu, kwa sababu hata kipindi cha kwanza cha Donald Trump alitengeneza mpaka mkataba wa Abraham Accords ili kumtenga Irani na mataifa ya Kiarabu. Na inakuwa rahisi kwa Donald Trump kuweza kufanya hivyo kwa sababu ya Wairani pamoja na Waarabu wana tofauti ya madhehebu. Kwa hiyo anachokifanya Trump, anakusanya Wasuni wote ambao ni Waarabu, anawakusanya wote Wasuni wa Kiarabu, anawaunganisha na kuwapatanisha na Israeli, alafu wanamgeukia Mshia ambaye ni Iran, ndio pale anaonekana mbaya. Kwa hiyo Wasuni wote wako upande wa Marekani na Israeli, alafu Mshia pale ndo anatengenezwa kuwa kama adui ambayo ndio Iran, na inakuwa rahisi kuwafanya hivi kwa sababu ya nini? Ya chuki za kimadhehebu. Kwa hiyo hawa wanakuwa wako tayari kukaa na watu wa dini tofauti, dini ya Kikristo na Judaism, kwa kumtenga ndugu yao ambaye wako kwenye dini moja ila wana tofauti ya madhehebu. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo Irani ambavyo anamuona Trump kwamba ni mtu ambaye anataka kumtenganisha na ndugu zake Waislamu wenzao wenye dhehebu la Sunni pale Mashariki ya Kati.